Novemba 5 ilikuwa ni siku isiyosahaulika kwa mashabiki wa Simba baada ya kupokea kichapo kikali cha goli 5-1 kutoka kwa Yanga. Dabi ya Kariakoo hiyo ambayo ilipigwa katika dimba la Mkapa imesheheni machungu mazito mengi kwa washabiki wa timu ya Simba. Baada ya mechi hiyo, meneja wa mawasiliano klabu ya Simba Ahmed Ally aliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram na kusema, leo tumezidiwa na mpinzani wetu na hatimaye tumeadhibiwa. Hakuna unachoweza kusema zaidi ya kukiri udhaifu kwa upande wetu. Hili limepita, japo linaumiza na haliwezi kufutika katika mioyo yetu, lakini muhimu ni kuganga yajayo. Tusipoteze focus mbele yetu, tuna mechi nyingi za kupigania malengo yetu. Tumepoteza mechi moja, bado tuna mechi nyingine mbele za kupigania malengo yetu. Ndivyo alivyoandika Ahmed Ally, lakini pia akaandika zaidi, mwana Simba, fanya unachoweza upate usingizi. Kuhusu timu yetu tutajadili kesho tukiwa na utulivu. Sasa hivi tuna hasira na uchungu, hatuwezi kupata majibu yaliyo sahihi. Akatupa kidongo kingine na kueleza waandishi waliokuwa wanamtafuta katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Akaeleza kwa kusema, mwenzenu nishafika nyumbani, niliwahi kuondoka, nilihofia mvua, tutazungumza kesho. Hizo ndio kauli za meneja wa mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally. Na huku katika mitandao ya kijamii yakiwepo maneno kadhaa ya kejeli kuhusiana na kipigo hicho cha hadhi ya kipekee ilichokipata Yanga. Mwanzoni Ahmed Ally alianza kutamba kupitia ukurasa wake na kuonyesha picha kadhaa za wachezaji na kusema, wakianza kutetemeka baridi wewe funga. Akaweka video nyingine akasema, leo ndo mtatuona makambale. Mbwembwe zote hizi pia amezimaliza kwa kuwatuliza mashabiki wa Simba. Mwana Simba, fanya unachoweza upate usingizi. Kuhusu timu tutajadili tukiwa na utulivu. Sasa hivi tuna hasira na uchungu, hatuwezi kupata majibu sahihi. Hii ni Mimi Online TV. Fanya kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu.